Tukirejelea taarifa zinazofungamana na masuala ya kule pwani ni kwamba huku mchakato wa kuunda chama chenye asili ya pwani ukichacha, Gavana wa Kilifi Amason Kingi sasa ameanza kampeni ya kuwataka viongozi wa kaunti ya Kilifi kujiunga na chama chake cha Pamoja Alliance. Na katika taarifa yake baada ya kufungua rasmi makafani mpya katika hospitali kuu ya rufaa Kilifi, Kingi amesisitiza haja ya viongozi hao kujitosa katika meli hiyo ili kuepuka masharti ya vyama kama ilivyokuwa wakati wa mswada wa ugavi wa pesa za ugatuzi katika bunge la Seneti. Kauli ya Kingi inajiri baada ya seneta wa Kilifi Stewart Madzayo kufichua kuwa alikuwa ameshurutishwa kupinga mswada huo na kinara wa ODM Raila Odinga uliopendekeza Kilifi ipoteze zaidi ya shilingi bilioni 1 katika bajeti yake.
I could see the tears katika macho ya Owen wakati anaandika ile kitu kwa Facebook. Kwa nini, governor, umetuleta hapa halafu unatuacha? In fact, katika ile post yake alisema Governor Kingi ni kama Obama wa Amerika, ni kama Mekatilili, ni kama Jojo Mokaya, ni kama Karisa Maitha. Lakini leo hii governor ameacha mambo ya
Njia ipo na sisi tunajua William Ruto atakuwa rais wa Kenya wa tano. He will. Na sisi tunaona dalili. Sasa sisi hatutaki tuache nyuma, ama namna gani? Na wewe kama mtu utaunganisha, mimi sasa kusema tuunganisha wapwani, wewe ushafanya hiyo kazi. Ni wewe unyoshe chara tuwape. Ni hali yako. Ni hali yako. Ukwenda. Wacha hapa pwani, hapa Kilifi. Hapa pwani sisi tuko na wewe. Lakini utuonyeshe pale serikali ya kitaifa ni hali yako.
Na nyinyi mkiwa hamtaki sisi twende, ndugu yangu Owen Baya. Owen Baya, mimi najua wewe ni mtu msimamo wako kidogo, ukiambiwa rudi unarudi. Hiyo sisi tunajua. Tulikuwa huko sisi tukaunga mkono BBI, wewe ukapinga, baadaye kule ndani ukaunga mkono. Si unajua hayo maneno? Sasa kule UDA, kule si kwetu bwana. Tuje tutengeze nyumba yetu, tutafute kule juu tutazungumza nini na wale watu ili sisi tupate mkate wetu.